Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Big respect kwako wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Naamini uko tayari kupokea taarifa zote ambazo tayari tumeweza kuzichakata kwa ajili ya kuweza kukupatia kwa namna ambayo tunaamini ni sahihi na imekaa kwa staili nyingine nzuri zaidi. Na hakikisha pia umesubscribe. Baada ya hapo hakikisha unabonyeza alama kengele, lakini pia unawakaribisha wenzako kwa ajili ya kuweza kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Uongozi wa klabu ya Simba katika kutambua nguvu ya mashabiki wao wameanza kupanga mikakati ya kuhakikisha wanasafirisha mpaka Lubumbashi nchini Kongo. Simba inakutana na Mazembe Jumamosi Aprili 6 na marudiano itakuwa ni Aprili 13 Lubumbashi huko Kongo. Kupitia ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema wanatambua umuhimu wa mashabiki wao, ndio maana wameanza kutafuta njia ya kwenda Kongo wakiwa na mashabiki wao wengi. Tunahakikisha kwamba tunasafirisha mashabiki wetu na tayari tumeshapata gari litakalochukua watu 48 ambao wataenda mpaka Kongo bila shida yoyote. Hayo amesema Manara. Akizungumza utaratibu wa malipo, amesema kila shabiki anapaswa kutoa $100 ambayo inatakuwa inakwenda na kurudi. Jumatano ya wiki ijayo ndio wataondoka na watafika Lubumbashi siku ya Jumamosi wataingia katika mechi ya dhidi ya Jumapili, na wanageuza watu wanaotaka kwenda waje ofisini katika ofisi za Simba alafu wasajiliwe ili waweze kwenda na timu sambamba. Ameongeza kwa upande wa visa kila shabiki atashughulikia mwenyewe, lakini kwa wale ambao wanataka washughulikiwe na klabu wataacha pasipoti ofisini, gharama kamili ya visa na kila kitu kitamaliziwa pamoja na klabu ya Simba. Huku moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kuwekewa nguvu ni pamoja na kupata nguvu ya mashabiki, lakini pia kuhakikisha wanaendelea kutengeneza network nzuri ya kuhakikisha pia mashabiki wao wanaweza kwenda nao kule Lubumbashi Kongo, kuhakikisha pia nguvu inakuwa ni kubwa katika kuwakiniza pamoja na kutengeneza mazingira mazuri ambayo hayo yataweka mahala salama Simba kuweza kushabikia ama kupata matokeo ugenini kwa akiwa na mashabiki wao, kadhalika wale kindakindaki watakaoweza kusafiri paka pale DR Congo, Lubumbashi kuweza kucheza na TP Mazembe Englebert. Lakini kwa upande mwingine mashabiki wa Simba ni mwendo wa kula bata tu, kwani baada ya timu yao kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, mashabiki hao ya jijini Mwanza wameamua kuangusha bonge moja la pati na kujipongeza. Mashabiki hao kutokana na matawi mbalimbali mkoani Mwanza walikusanyika katika tawi la Igombe na kuamua kufanya sherehe ya aina yake. Vinywaji, vyakula mbalimbali, bila kusahau burudani ya muziki ndio vilitawala eneo hilo na kuwafanya hata mashabiki wa Young Dar es Salaam Africans kujumuika nao katika hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Garden Park wilayani Ilemela jijini Mwanza. Mwenyekiti wa matawi ya mkoani Mwanza Salia Ludaha amesema kuwa wameamua kupongezana kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na timu yao na mashabiki kwa ujumla. Mkakati wetu ni kuhakikisha Simba inaenda kufanya vizuri siku inapokuja kanda ya Ziwa, inapoelekea kwenye ushindi kwenye mechi zote. Tumejipanga kimkakati, amesema Lundaha. Mwenyekiti wa tawi la Igombe Bita Magelo amesema kuwa kutokana na mwitikio huo mashabiki kuisapoti timu hiyo, ubingwa msimu huu lazima urudi tena Simba. Simba amesema sisi ni viongozi wa matawi kuhakikisha tunawaunganisha wanachama na mashabiki kuhakikisha Simba inakuwa na nguvu moja kama ilivyo kauli mbiu, amesema Magelo. Naye shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Matias Joseph amesema kuwa wanaendelea kuisapoti timu hiyo na kwamba ili iweze kufika mbali katika michuano yote inayoshiriki. Nimeamua kuwezesha sherehe hii ili kuweka pamoja mashabiki ili tufurahie kwa pamoja kujadili mkakati wa kuwezesha timu yetu kufanya vizuri katika mechi zote, Hayo amezungumza shabiki lialia kindakindaki kabisa huyu Matias Joseph wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Kevin Novati, sina neno la kutia gumu, lakini wewe kama unalo zito na jepesi lolote, hakikisha comment zinakuwa fupi fupi kuhusiana na hili. Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, kuhusiana na ambacho pia mashabiki wao wameanza kukifanya, lakini pia Simba wenyewe wameweza kuifanya, pamoja na kuhakikisha kwamba mashabiki wao wanaweza kusafiri kuelekea kule Lubumbashi, Kongo, kwa ajili ya kucheza na TP Mazembe Englebert tarehe 13, mechi ya marudiano ya robo finali baada ya ile ya kwanza ambayo itachezwa tarehe 6 Aprili siku ya Jumamosi hapa Tanzania katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tukutane Instagram at Dream Online TV, hiyo ndo itakuwa official page ya kwetu kwenye Instagram, lakini official page ya kwangu ni Kevin Novati, alafu inakuwa haina tatizo. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama kengele, lakini pia usibaki mwenyewe, hakikisha pia unakaribisha washikaji zako pia ambao unatamani upate taarifa zote bila kuwahadisia. Yaani usichukue muda wako mwingi kumhadisia mtu kwamba oh, TP Mazembe ilikuwa hivi kwa vile. Hakikisha unamkaribisha kupitia Dream Online TV na yeye pia aweze kusubscribe. Akishindwa unamsaidia kusubscribe. Baada ya hapo unamkaribisha kwenye familia nzima ya Dream Online TV. Dream Online TV, we live, we love.